Biashara ya majani chai kutoka mataifa ya Afrika Mashariki imeyumbishwa kutokana na vikwazo vya Marekani dhidi ya Iran. Hatua hii tayari inatatiza kipato cha wakulima wengi katika eneo zima la Afrika Mashariki. Mwanahabari wetu Salma Mohamed ametembelea mnada mkubwa wa chai Afrika Mashariki jijini Mombasa nchini Kenya na kuandaa ripoti ifuatayo.
Kenya na mataifa mengine ya Afrika Mashariki yanategemea chai kama zao la kibiashara. Hili linadhihirika wazi katika mnada huu mkubwa wa chai Afrika Mashariki. Mauzo ya chai yanaletea mataifa husika mamilioni ya dola. Lakini katika siku za hivi karibuni, mauzo ya majani chai katika mnada huu yamepungua. Hii ni kutokana na vikwazo vya Marekani dhidi ya Iran, mojawapo ya soko kubwa la chai kutoka mataifa ya Afrika Mashariki. Vikwazo hivyo vya Marekani vinashurutisha mataifa washirika wa Marekani kutoshiriki biashara na taifa hilo la Ghuba. Hali hii sasa inatatiza biashara kati ya taifa hilo na mataifa ya Afrika Mashariki kutokana na ukosefu wa sarafu ya dola. Baadhi ya wanunuzi wa chai ya Afrika Mashariki wamekosa kulipwa hata baada ya kuwasilisha zao hilo kwa wateja.
Tunatarajia hivi karibuni kujua kama hiyo soko itaendelea kuinuka ama itakaa vile iko, hizi vikwazo za Amerikani zikiendelea. Lakini kuna kitu tunaona, sio kila nchi ambayo imekubali kufanya hizo vikwazo.
Mabadiliko ya hali ya hewa mwaka 2016-2017 pia yalisababisha kupungua kwa zao hilo ambalo hutegemea mvua nyingi. Baadhi ya kampuni za kuuza chai zinamilikiwa na Wamarekani kama ilivyodhihirika wakati wa ziara ya balozi wa Marekani anayeondoka Robert Godec. Iran ni miongoni mwa mataifa 15 yanayonunua chai nyingi kutoka Afrika Mashariki kupitia mnada huu. Mwaka uliopita wa kifedha, Pakistani ilinunua zaidi ya kilo 137,000 za chai ikifuatiwa na Misri ambayo ilichukua kilo 91,000 na kisha Uingereza ikanunua kilo 46,000. Mataifa mengine ni pamoja na Muungano wa Milki za Kiarabu, Marekani, Urusi na Uturuki. Kwenye hatua ya kuimarisha soko la chai na kuongeza mauzo, mnada huo wa chai Afrika Mashariki umezindua mfumo mpya wa kunadi chai mtandaoni.
Na hii system itarahisisha kazi kwa maana itakuwa watu watakuwa wananunua chai online, watakuwa wanatumia computers, na hii mambo tena italeta transparency.
Salma Mohamed, VOA Mombasa.